Karibu Tuzo Online.
Cha kwanza nimezungumza kwamba kabla hatujafanya maamuzi haya tulimshirikisha coach, na utagundua kila mchezaji aliyeondoka kwenye position kuna quality players. Gadiel Michael na Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu hakupata nafasi kubwa ya kucheza kwa sababu ya kuwepo kwa Gadiel Michael, lakini quality of the player ni quality kubwa sana. Kwa tunaamini kwamba hakutakuwa na gap lolote kubwa kwa kutoka kwa Gadiel Michael wakati yuko Yahaya Mbegu na Amos Kidikilo katika hilo eneo. Lakini mmeona kwenye central defender ameondoka Onyango, na pale tuna central defender zaidi ya wanne. BMS, tuna Mangalo, tuna wachezaji zaidi ya Hamadi. Kwa hiyo pale hakuna impact yoyote. Kwenye defensive midfield ameondoka Chuku, lakini pale tulikuwa na Aziz, the national team player. Aziz na Kagoma. Kagoma national team player na Aziz katika lile eneo. Bado hatuoni kama kuna athari. Attacking midfield ameondoka Chuku, lakini ninyi mtakubaliana na mimi kwamba tulikuwa na best player wa last year Bruno. Bruno hapati nafasi kwa sababu ya uwepo wa Chuku. Mchezaji unamuuza anapokuwa kwenye peak, ndio unamuuza, unamrelease. Na huu ndio umekuwa utamaduni wa Fountain Gate. Wanaofuatilia soka la wanawake wanajua last year tumeondoa wachezaji 7 kwenye timu yetu ya wanawake. Wameenda kwenye vilabu mingine. JKT mwenyewe kanifaika na wachezaji 4. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni jipya ambalo tumelianza kama Fountain Gate. Kwa hiyo hatuoni kama kuna athari kwa sababu coach was involved, pendekeza na ameona kwamba inawezekana kuwatumia wachezaji waliopo kwenye zile nafasi ambazo wachezaji wameondoka na vile vile tukaweza kufanya vizuri. Tukifanya ni kupunguza gharama zetu za uendeshaji kwa kupunguza maeneo ambayo kuna watu wengi ambao hatudhani kama wakati mwingine kazi zinaingiliana, ikiwa ni sehemu ya kucontrol cost. Tunakuwa na timu ndogo, tunakuwa na management team ndogo ambayo inaweza ikafanya kazi. Sasa inawezekana IHEFU wameona kwamba hawa watu kwa sababu walifanikisha sana Singida wanaweza wakasaidia kuifanikisha IHEFU na wakaweza kuwachukua. That's the other arrangement kati yao, lakini sisi siwezi kuiongelea. Lakini sio kwamba tumewapa sisi hawa viongozi. Tutakuwa na ajenda kubwa mbili, moja kubwa sana na nyingine ina support hiyo ajenda ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa na ajenda kubwa mbili na naamini tutatumia muda mfupi kuweza kukamilisha hizi ajenda zetu. La kwanza ni kwamba katika siku za karibuni kumekuwa na maneno mengi kidogo kuhusiana na timu yetu ya Singida Fountain Gate, na hasa ambalo linatokana na wachezaji wetu wengi kuondoka katika kipindi hichi cha dirisha dogo. Na hivyo kutia hofu kwa baadhi ya wanasoka na wapenzi wetu wa Singida vile vile. Hapo nichukue nafasi kuwashukuru sana watu ambao wametupigia simu na kutuuliza na kutaka kupata clarification. Na kwa sehemu kubwa wanaonyesha ni kwa kiwango gani wana mapenzi makubwa na klabu yetu ya Singida Fountain Gate. Sehemu hiyo ndio wakiwepo ninyi watu wa habari ambao mlikuwa mnatamani sana kueleza umma nini ambacho kinaendelea. Lakini pengine kwa sababu ya kuwa kimya kidogo na hii timu imekuwa kubwa sana, kwa hiyo watu wakaamua kuongea wanachofikiri kwamba kinafaa kuzungumzwa. Kwa hiyo press hii tunaamini at the end of the day itatoa majibu na wote tutakuwa tunaondoka hapa tukijua kwamba nini hasa ambacho kipo ndani ya Singida Fountain Gate. Nianze kwa kusema kwamba katika siku za karibuni vile vile mtakuwa mashahidi kwamba klabu yetu imekuwa ikipata majanga mengi kufuatia kufungiwa na FIFA na TFF kutokana na madai kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea kwa wachezaji wetu. Kwa sehemu kubwa inaweza kuwa inachangiwa na jinsi ambavyo tumekuwa tukiingia mikataba siku za nyuma, na Jinsi ambavyo tunapaswa kuachana na wachezaji wetu. Sasa hiyo imekuwa changamoto ambayo imetupelekea FIFA kutuban katika kufanya usajili na kutakiwa kulipa. Na unapozungumza kuhusu kulipa, maana yake ni fedha. Lazima uhakikishe una fedha, ulipe, uweke mambo sawa. Klabu ya mpira haiwezi ikaendeshwa bila kusajili wachezaji. Kuna nyakati ambazo unatakiwa kusajili wachezaji, kuna nyakati ambazo una offload wachezaji. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba tunafika mahali pazuri, lazima tufike mahali tuhakikishe kwamba tunaweza tukamalizana na wachezaji wetu, halafu tukaweza kufunguliwa na FIFA na tukaweza kuendelea kama klabu kusajili. Kwa hiyo kwa ujumla tukaona kwamba hili ni jambo la msingi sana. Sasa tunafikiaje katika kuhakikisha kwamba tuna solve changamoto zile zilizokuwepo? La kwanza ni kuhakikisha tunazungumza na wachezaji na watu wote ambao tunadaiana na kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yetu vizuri. Lakini la pili kuona jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta fedha za kuhakikisha kwamba tunalipa yale madeni ambayo yalipaswa kulipa. Sasa fedha tunazipata wapi? As a club, shughuli yetu kubwa ni biashara ya mpira, na biashara ya mpira inatokana na wachezaji. Kwa hiyo tukaamua kama club kuhakikisha kwamba tunawaweka sokoni baadhi ya wachezaji wetu ambao tunadhani wanaweza kuwa na market kubwa kwenye soko na kuweza kutupatia fedha kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto ambazo tulikuwa nazo kama club, ili tumalizane nao na tumalizane na FIFA ili tuweze kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo club kadhaa tumekuwa na mazungumzo nazo na ni kweli tume toa wachezaji kadhaa kwenda kwenye vilabu mbalimbali na wengine ndani ya nchi na wengine wakienda nje ya nchi. Kusudi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza ku raise up funds ambazo zinaweza kutusaidia kumaliza changamoto ambazo tunazo kama club. Lakini la pili ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka cut down expenses, tubane, to control expenses zetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na club ambayo inaweza ikajiendesha vizuri bila kuingia kwenye changamoto zozote za masuala kama hayo. Na hivyo unajua Singida Fountain Gate ilikuwa club ina zaidi ya wachezaji 40. I don't know if you are aware of that. Tulikuwa na zaidi ya wachezaji 40 ambao wako kwenye payroll ya club. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kufanya clean up na kuweza kuwaweka sokoni baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hilo likatupelekea ku release baadhi ya wachezaji wetu, na mchezaji ambaye unamuondoa ni yule ambaye ana soko, yuko sokoni, si ndio? Lakini at the same time you don't affect the team. Tumshirikisha coach na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka release baadhi ya wachezaji ambao wana market kubwa sokoni, lakini wakati huo huo huharibu timu. Na kwa bahati nzuri sana tulifanya usajili mkubwa wa wachezaji ambao wana quality kubwa karibu kila eneo, na hivyo kuondoka kwa baadhi ya wachezaji bado hakuta affect sana operation ya timu yetu. Na kama nilivyosema, tumemshirikisha coach kwa kuangalia zile position ambazo tunaweza tukaruhusu watu kutoka, lakini vile vile kusiwe na impact kubwa. Kwa hiyo hilo ambalo ndio kubwa ambalo tumelifanya, na tuna wachezaji kama nilivyosema wameenda wameenda nje ya Tanzania, na pengine sijui kama mna taarifa, Gadiel Michael anaondoka leo mchana kwenda South Africa. Sorry? Anakwenda South Africa leo mchana, anakwenda kwenye club ya Cape Town Spurs. Kwa ni mmoja wa wachezaji ambao tumemruhusu kuondoka, lakini na wachezaji wengine ambao wako ndani. Kwenye under 20 kuna mchezaji wetu amesajiliwa, tumempeleka Shabana ya Kenya, lakini vile vile kuna mchezaji wetu sio muda mrefu anaondoka kwenda Sweden wa under 20. Katika mipango hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi wachezaji wetu ya kutoka, lakini vile vile kuweza ku raise up fedha kama taasisi. Mpira ni biashara, mpira ni una invest na unahakikisha unaweza kufanya biashara. Kwa hiyo na time nzuri ya kuweza kutoa mchezaji ni wakati yuko kwenye peak. Wakati yuko kwenye peak. Kwa hiyo tumefanya hivyo Na moja ya klabu ambayo imetu approach na nadhani imetimiza yale ambayo tunayataka ni klabu ya Ihefu ambayo tumewapa baadhi ya wachezaji nadhani wanne watano ambao wamekwenda Ihefu. Of course wameenda Namungo, lakini na wengine kama nilivyosema wamekwenda Kenya na Sweden, na Gadiel Michael ambaye anakwenda South Africa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limetokea kwenye club. Hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwa maana ya uendeshaji na umiliki wa club. Lakini vile vile kwa club wachezaji ambao wanabaki tunaamini bado ni squad nzuri, ni squad ambayo ni very competitive na bado malengo yetu hayajabadilika. Malengo yetu tulioanza nayo mwanzo wa msimu bado hayajabadilika na tunaamini tunaweza kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania. Lakini la pili on the same note ni kwamba katika kuhakikisha tunabana matumizi, tumekubaliana na aliyekuwa CEO wa klabu yetu Botswana Sikwane kuachana naye na tumemchagua Bibi Tabitha ambaye amekuwa marketing manager wetu kwa kipindi kirefu kuwa CEO wa club. Tabitha yuko ndani ya mpira kwa muda mrefu, lakini ni msomi wa masuala ya human resource na ni mtaalamu sana wa marketing. Fountain Gate inaweza kuwa ni timu ambayo ina sponsors wengi kuliko timu nyingi ambazo unazifahamu kwenye ligi kuu ya Tanzania. Na kwa sehemu kubwa mchango mkubwa ni kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya Tabitha kuweza kukutana na sponsors na kuweza kuwashawishi kuja kusponsor club yetu. Kwa hiyo yeye anakuwa CEO wa club yetu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ajenda zangu kubwa ni hizo mbili za kuwajulisha kwamba moja, kwa nini kumekuwa na tumeruhusu wachezaji kadhaa kuondoka, lakini la pili rasmi tumemweka Madam Tabitha kuwa CEO wa club ya Singida Fountain Gate kutoka sasa.